Ya uzinduzi katika shule hii ni ishara ya kuleta umeme katika kata ya Roo, lakini pia katika maeneo yote hapa kwa Sadala ikiwa pamoja na vitongoji vyake. Kazi hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi ni timu ya serikali. Timu hii imeundwa na serikali kupitia Wizara ya Nishati, na timu hii jukumu lake kubwa ni kuharakisha utekelezaji wa mradi wa kupeleka umeme vijijini katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika kuharakisha huko ni pamoja na kutatua changamoto zote zilizopo katika mkoa wa Kilimanjaro. Na sasa tuko katika wilaya ya Hai kwa ajili ya kutatua changamoto hizo, na tayari tumeshazipokea changamoto kutoka kwa mwenyekiti, ameeleza kuna mashimo yamechimbwa, kuna nguzo, lakini kuna maeneo nguzo hazijafikia. Tumetekeleza, tumeleta umeme, lakini baadhi ya maeneo hayajapata, wanasema kwamba kuna mapengo. Kwa hiyo timu hii kazi yake ni kufuatilia na kuhakikisha kwamba hayo mapengo yote yanazibwa. Maeneo yote ambapo mashimo yamechimbwa, nguzo zinasimamishwa, na maeneo ambayo nguzo zimesimamishwa, nyaya zinavutwa, na maeneo ambayo nyaya zimeshavutwa tunahakikisha umeme unawaka. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya hii timu kufuatilia changamoto hizo. Lakini nyingine, kuna kero ya wananchi, maeneo ambayo wananchi wameshalipia huduma hii ya umeme, lakini imechukua muda mrefu kuwaunganishia. Kwa hiyo timu hii inahakikisha kwamba maeneo hayo yote wananchi wanaunganishiwa umeme ili waweze kuwa katika mwanga. Lakini pia kuna kero ambapo ndio hii tunayofanyia kazi sasa hivi, kwamba umeme unasambaa maeneo mengi, lakini yale maeneo yanachukua muda sana kuwasha umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi ya timu hii ni kuharakisha kupeleka umeme vijijini na kuhakikisha vijiji vyote vinapata umeme. Na ndio maana leo tupo hapa kata ya Roo, tunataka kuhakikisha tunawasha katika sekondari hii ya Roo, lakini pia na maeneo yanayozunguka eneo hili lote, Msasani, Kisimani na kwa maeneo yote kwa Sadala yatapatiwa umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi, naomba nitoe taarifa kuwa katika kipindi cha 2015 vijiji vilivyokuwa vina umeme vilikuwa 2018 tu. Lakini hivi tunavyozungumza vijiji ambavyo vimepatiwa umeme vimeshafikia vijiji 9600. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais wetu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Magufuli. Jumla ya vijiji vilivyopo nchi nzima ni 12,268, lakini sasa hivi vijiji 9600 vina umeme. Vijiji vilivyobaki vimepangwa katika mzunguko wa pili ambao utekelezaji wake unaanza mwezi ujao. Kwa hiyo ikifika mwaka 2021 vijiji vyote Tanzania nzima vitakuwa vimepata umeme. Tushangilie. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama tunavyofahamu katika wilaya yako ya Hai vijiji ambavyo vilivyopo vyote ni vijiji 62, na katika vijiji hivyo 62 tayari 57 vimeshapata umeme na vijiji vitano ndivyo vimebaki. Kazi ya timu hii ni kufuatilia kuhakikisha kwamba vijiji vyote hivi vinapata umeme na malengo tuliojiwekea, na kama unavyoona hapa tayari mafundi wako kazini. Ikifika tarehe 15 basi wilaya yako ya Same yote, wilaya yako ya Hai yote itakuwa imepata umeme. Tunatarajia ikifika tarehe 15 mwezi wa 9 wilaya ya Hai vijiji vyote vimewashwa umeme. Tumshangilie mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kufikia umeme katika vijiji vyote, tutahakikisha sasa umeme unaenda katika vitongoji. Vitongoji vyote tutavifikia. Mwenyekiti wa kata na kijiji wamezungumza, kuna maeneo yameachwa. Naomba niwahakikishie kwamba utekelezaji wa kazi hii ni kuhakikisha vitongoji vyote vina umeme. Na hapa ninavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atatufanyia tendo la kuwasha umeme hapa. Hii ni ishara tu kuwaonyesha kwamba umeme umeshafika hapa, lakini sisi mafundi tutabaki na kuendelea kusambaza umeme katika eneo hili lote. Lakini baada ya hapo pia tutapeleka umeme nyumba hadi nyumba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi kubwa ya kupeleka matumizi ya umeme ni kuharakisha maendeleo ya uchumi na kijamii. Lakini leo tumeleta umeme katika shule ya sekondari, na sehemu zote tunazopeleka umeme tunaangalia taasisi zinazotoa huduma. Taasisi hizo ikiwa ni pamoja na shule za msingi, shule za sekondari, vituo vya afya, zahanati, lakini pia makanisa pamoja na misikiti. Na leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutazindua umeme katika shule ya sekondari ya Roo wilaya ya Hai, kutoa ishara kwamba umeme umefika hapa.
Lakini lengo kubwa la kufanya hivi ni kutaka kuongeza ufaulu katika hii shule. Wanafunzi oye!
Kama ambavyo naibu kamishna amezungumza kwamba leo tendo ambalo tunakwenda kulifanya hapa ni kama ishara ya kuzindua hapa katika shule hii ya Roo Sekondari, lakini baada ya hapa kazi hii ni kwamba itaendelea katika maeneo ambayo yamesalia. Kwa hivyo wananchi wa kata ya Roo, lakini pia kijiji cha Roo na maeneo ambayo yanazunguka, msiwe na wasiwasi. Sawa jamani? Nimewaona kwa uchache mko hapa, lakini msiwe na mashaka. Mwenyekiti amezungumza changamoto ambayo wameibaini katika hatua hizi za mwanzo, lakini tayari naibu kamishna ameshaitolea ufafanuzi ya kwamba itakwenda kurekebishwa. Kama ambavyo mmeona, serikali ya sasa ya awamu ya tano ni serikali ya utekelezaji, ni serikali ya vitendo. Hapa mmeona akifanya utambulisho, yupo na wataalamu mbalimbali katika kila eneo ameambatana nao, na hii ni utekelezaji wa maelekezo ambayo waziri alikuja akizindua umeme katika eneo mojawapo katika wilaya yetu, na akatoa maelekezo hayo kwamba kamati hii ifanye ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zipo zimebainishwa ziweze kutatuliwa. Na hivyo basi, bila kusita, bila kuchukua muda, wamefika, wamepita katika maeneo haya, na hii leo wapo katika wilaya yetu ya Hai kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zimebainishwa katika sekta hii ya umeme zinaweza kutatuliwa na wananchi muweze kupata umeme ili muweze kujikwamua kiuchumi. Rais Magufuli safi! Kwa hivyo basi wamefika hapa ili kuhakikisha changamoto zetu ambazo tuko nazo kwenye upande huo zote zinatatuliwa. Kwa hivyo na mimi niwahakikishie kama mwakilishi wa mkuu wa wilaya, hakuna nyumba ambayo itapitwa bila kuwekewa umeme. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye anakidhi vigezo vya kupata huduma hii ya nishati atafikiwa na kuunganishiwa na kuhakikisha anapata umeme. Umeme huu utatusaidia, sote tunafahamu umeme ni maendeleo, si ndio wananchi? Umeme ni maendeleo. Naibu kamishna amezungumza kwa upande wa wanafunzi kwamba utasaidia pia katika kuongeza ufaulu wa wanafunzi wetu, kwa sababu tukipata umeme hapa, kuna hata wengine ambao wanakaa katika mazingira ya jirani wanaweza hata wakawa wanafika usiku kuja kujisomea, kwa sababu kutakuwa na umeme hapa. Lakini pia wataweza kufanya mafunzo kwa vitendo, kutumia vifaa ambavyo vinatumia umeme ili kuweza kujiendeleza zaidi, lakini kufanya mazoezi mbalimbali, kwa sababu tayari nishati ya umeme watakuwa wameshaipata. Lakini pia kwa wananchi tunajua umeme unarahisisha shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hivyo tunaamini kwa kupata umeme manake tutakuwa tumesogea hatua moja zaidi kiuchumi, na hivyo basi wananchi wote watakuwa wamejikwamua katika swala zima la kiuchumi. Kwa hivyo hii pia inatoa taswira kwamba sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, sote tunafahamu ni kipindi cha kampeni, si ndio wananchi? Ni kipindi cha kampeni, lakini hata nyinyi wanafunzi ambao mmeshafikisha umri wa miaka 18, umri wa kuweza kupiga kura, manake mnatakiwa muitumie fursa hii vizuri, mwende mkapige kura, mkachague viongozi bora, viongozi ambao wanaweza kuwaletea maendeleo. Sawa jamani? Kwa hivyo hili linalofanyika ni swala la kimaendeleo, lakini pia litufungue macho na masikio kuona kwamba ni viongozi wa namna gani ambao tunapaswa kwenda kuwapigia kura kuhakikisha maendeleo haya ambayo tunahitaji yanaendelea kutufikia. Lakini mkienda kuchagua viongozi bora, viongozi manake mtaendelea kupata tabu ambazo pengine viongozi hao mliowachagua wanashindwa kuwatatulia matatizo yenu. Kwa hiyo mimi niwape rai kwamba mtumie vizuri kipindi hiki cha kampeni, muende mkasikilize ili mkafanye maamuzi ambayo ni sahihi, ili muweze kupata maendeleo ambayo mngetakiwa kuendelea kuyapata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.